B Media Tanzania. Subscribe kisha gonga like.
Mnamo siku ya jana tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2018 majira ya saa 3:30 asubuhi kumetokea changamoto ya kutitia kwa kuanguka jengo la choo cha shule ya msingi Seliani katika kijiji cha Olevolosi kata ya Kimnyaki wilaya ya Arumeru, ambapo katika tukio hilo wameweza kumwokoa mwanafunzi mmoja wa kiume aliyepata majeraha sehemu na bado wanaendelea na jitihada za kuondoa kifusi kilichochanganyikana na matofali. Katika kukabiliana na changamoto iliyotokea, mkuu wa wilaya ya Arumeru Mheshimiwa Jerry Muro akiambatana na katibu tawala wa mkoa na viongozi wa halmashauri ya Arusha walifika kwenye eneo la tukio na kuanza kazi ya kuratibu jitihada za uokoaji wakishirikiana na vikosi vya uokoaji na zimamoto pamoja na mamia ya wananchi wa kata ya Kimnyaki, ambapo tunakwenda mitamboni. Vikosi vya uokoaji vinaendelea na jitihada za kufukua kifusi na wanafunzi zaidi ya 1121 wa shule hiyo. Katika eneo la tukio, kwanza walilazimika kurejesha hali ya amani na kutuliza taharuki za wananchi ambao baadhi wana watoto wanaosoma katika shule hiyo, na kutoa nafasi kwa vikosi vya uokoaji kuendelea na zoezi la kutafuta wanafunzi wengine kutokana na kutopatikana kwa taarifa za awali zinazoonyesha idadi ya wanafunzi ambao huenda walikuwa kwenye choo hicho. Kutokana na shule hiyo kuwa na choo kimoja chenye matundu 20 ambacho ndio kilikuwa choo pekee kwa shule hiyo, ilimlazimu mkuu wa wilaya ya Arumeru Mheshimiwa Jerry Muro kuchukua hatua za kuzungumza na uongozi wa kanisa la KKKT usharika wa Seliani na kuomba shule kutumia vyoo vya kanisa hilo, ombi ambalo lilikubaliwa na mkuu wa jimbo la Arusha Magharibi Mchungaji Philemon Joseph Molel ambaye aliungana na mkuu wa wilaya katika zoezi la uokoaji na hivyo kuondoa mashaka ya kufungwa kwa shule. Kutokana na kadhia hiyo, ilimlazimu mkuu wa wilaya ya Arumeru Mheshimiwa Muro kuzungumza na wananchi waliojitokeza, ambapo katika mazungumzo yake aliwataka wananchi kutulia na kutoa fursa ya kuendelea kwa zoezi la utoaji wa kifusi ili kujiridhisha na madhara ambayo huenda yametokea. Awali, kwa upande wao, baadhi ya wananchi waliungana na mkuu wa wilaya katika kuchanga fedha kwa ajili ya kuanza mikakati ya ujenzi wa choo kingine ili kutokwamisha masomo ya wanafunzi, kazi ambayo ilifanywa na mkuu wa wilaya pamoja na viongozi wa kanisa na halmashauri na kuitikiwa kwa wingi na wananchi waliotoa fedha zao. Awali, Mheshimiwa Muro alilazimika kumtembelea majeruhi ambaye amelazwa katika hospitali ya Seliani na kumjulia hali huku akiongozana na viongozi mbalimbali. Habari hii imetolewa na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Arumeru tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2018.
B Media Tanzania. Subscribe kisha gonga like.